Wake up.
Stand.
How are you? Joe, una miaka mingapi?
How old are you?
36.
Wa 36. Oh, wa 36, talenta 9.
36.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Say, help me, Holy Spirit.
Hii ndio maana sasa ya kuwa na nia ya Yesu kutoka
Oh
That is the meaning
Burundi mpaka hapa.
yes.
of having the will of Christ from Burundi to you think how possible was it?
Wewe unafikiri ingewezekanaje hichi? Njoo dada.
Come.
Umetoka Burundi?
You are from Burundi.
Nimetoka Burundi.
We.
Nimetoka tarehe 19.
Tarehe 19.
19th.
Ah, pole.
Asante.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuabudu.
Umekuja kuabudu. Mpeni makofi Yesu kwa ajili yake.
You are here to worship. Celebrate Jesus on her behalf.
I like it.
Nimeipenda hii.
Yeye amekuja kuabudu. Hajaja kupokea, amekuja kuabudu.
Worship. She's not here to receive.
Big up. Yaani uko vizuri sana.
Congratulations.
Asante.
Nia yako ni njema. Na kwa sababu nia yako ni njema, nimekuuliza una miaka mingapi?
And I've asked her
Kwa sababu shetani amekupotosha. Ulikuwa upite hivi, ukapitishwa hivi.
Nikakuja.
Na ulipopitishwa hivi ulikuwa
Kweli.
and as you saw yourself right, you went, and at the end of the day you say that you're lost.
unaona uko sahihi. Ukaenda baadaye, nimepotea.
Kweli.
Najua nachoongea, lakini sitaki iwe wazi hapa, ila nahitaji nikufungue.
You know, and I know what I'm speaking.
Moja ya mbinu ambayo shetani na mamlaka yake hutumia kuangamiza hatima za watu ni kuwapotosha.
Among the tactics that the devil uses to cause destiny,
Bora kukosea kuliko kupotoshwa.
you better make a mistake rather than to be told that you're lost because you are lost.
Naongea na watu wananielewa, kwa sababu ukipotoshwa maana yake umepoteza muda, maana yake umepoteza motisha, umepoteza watu, umepoteza mwelekeo.
That vision. You have lost time.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo bora kukosea kuliko kupotoshwa.
An error.
Kwa kuweka kwenye madhabahu yao, kuna mwanamke ulikuwa unashindana naye.
The woman that you used to fight
Eh?
Ndiyo.
Huyu mwanamke kwa sababu ulimzidi vitu vingi,
because you were
Ndiyo.
yeye ameamua kwenda kukuloga.
you you.
Ndiyo.
Huyu mganga aliyefanya hii kazi alimwambia niletee vitu vitatu, niletee jina lake, niletee hela yake, niletee nguo yake fulani.
This witch doctor who did this said, money, bring
Na toka amechukua hiyo nguo,
Ndiyo.
that day she took these clothes.
nguo zinapotea mara kwa mara kwako.
You're losing a lot of
Ndiyo.
Prophesy, Major. Ay, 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 ay.
Sasa shida kubwa ya huyu dada sio kwamba hawezi, ila mwelekeo hana.
lady. She cannot do
Mba.
Na kwa sababu una mwelekeo hakuna mtu anakuelewa.
and because you have no direction, no one
Hakuna.
Na ndio maana wewe unajiona unakataliwa.
understands. That's you see as if rejected.
Sio kwamba unakataliwa, ni kwamba barabara unayopita kiroho, spiritual, sio.
Not that you are not rejected. The road that you have
Sio.
Na kinachosema mtu ni nani ni kile kinachoendelea ndani.
used is the wrong road. And one speaks who a person is, is why from within.
Yes, watu wanahusiana na wewe kutokana na power inayofanya kazi ndani yako.
People relate with you.
Kwa sasa yeye anaona watu wanamkataa. No, watu hawakukatai, lakini nyota yako imepotoshwa.
Now she sees as people are rejected, not rejecting you, but your star has been diverted.
Kwa hiyo unapita barabara ambazo sio za kwako.
You're
Unakutana na watu ambao
Sio wa kwangu.
passing a wrong path.
sio wa kwako. Huo ndio msiba wako dadangu. Lakini Yesu anakutoa leo kwa sababu umekuja
Your health, this is your funeral, but Jesus is
Amen.
kumwabudu.
delivering you today because you have come
Amen.
Hajaja kuomba apewe.
to worship him. He's not here to do anything but to worship.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Get together.
Sikiliza, kuanzia leo hautaumwa tena.
From today, you never be sick again.
Amen.
Mimi ndio nakwambia.
Amen.
I tell you, I will never be sick because no.
Na hautaumwa kwa sababu ninajua kilichoendelea. Kitu cha kwanza kilichokutokea baada ya huyu mganga kumaliza kazi yake, kitu cha kwanza kilichopotoshwa ni damu.
The first better after this we ending up his job, the first thing that was
Ulianza kubadilika kidamu, na
Sana.
your blood
usiniulize ni damu ipi.
Najua.
changed.
Prophesy, Major.
Sasa kitu cha kwanza kitakachokaa sawa leo ni damu.
Now the to be rectified today is blood.
Na ndio nina maumivu ya nasikia na maumivu ya hiyo hiyo nasema.
Sijui ananielewa? Unasikia?
Nina maumivu kuhusu hiyo hiyo nasema damu.
Una maumivu eh? Uzuri tunaelewana. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Na ndio uzuri wa kutembea na nia ya Kristo. Mpe Yesu makofi.
That is the will of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey!
Yeah.
Mwangalie jirani yako, mwambie acha ubinafsi.
Look at your neighbor and tell them, stop carry a powerful celebrate.
Beba nia yenye nguvu. Shangilie Bwana Yesu. Nisikilize. Nimesema hivi, cha kwanza, damu itarudi kama inavyotakiwa kurudi.
I have said the blood will be right.
Amen.
Damu yako itarudi kwenye barabara yake.
Blood will be
Na baada ya damu yako kurudi kwenye barabara yake, kila kitu kinarudi.
blood is restored onto its path.
Amen.
Ndoa inarudi,
Everything will be restored. Your
Amen.
uchumi unarudi,
marriage will be restored.
Amen.
marafiki wanarudi, kila kitu
Finances will be restored. Your friends will be
Amen.
kinarudi.
restored.
Amen.
Everything will be restored.
Ha?
Amen.
Usicheze na kitu kinachoitwa damu.
Do not joke with something called that.
Damu ikipotoshwa. Angalia jirani yako, mwambie damu ikipitishwa pabaya, lazima utapita pabaya, kwa sababu ni moja ya figa la kiapo na nia.
Look at your neighbor and tell them when the blood is in the wrong side, because it's one
Usihangaike na magonjwa. Nia ya kuumwa ni nini?
and will.
Unajua hatushughuliki na hichi kitu, na ndio maana sio rahisi mtu kupona.
We do not deal with these things.
Kwa nini naumwa?
That's why it's so We have seen sicknesses as part of our lives.
Yaani tumeona magonjwa ni sehemu ya maisha. Hebu sema nakataa hiyo.
I say
Kataa hiyo.
Hiyo ndio shida kubwa.
reject it.
Hatuhangaiki kutafuta kwa nini naumwa.
We do not bother to seek why am I sick.
Yaani vikija tu unaenda hospitalini, utafikiri umezaliwa uende sema turwa, sema shindwa.
When it comes, you're going to hospital as if you're born to be in hospital. Say, be rebuked.
Shindwa.
Mpe Yesu makofi mazuri. Hatuhoji mabaya yanayokuja kwenye maisha yetu.
See evil acts onto your life.
Dadangu nisikilize. Sijui ni mlime na huyu, lakini wewe simpe Yesu maisha.
Amen.
Just surrender your life unto Christ.
Ha? Simpe Yesu maisha alafu mambo yaende.
Surrender your life unto Christ.
Mimi nimempa Yesu maisha kwa sababu ndio tumaini langu hivi.
Ndio tumaini lako. Umempa Yesu maisha lakini damu hauna. Leo nakurudisha katika damu ya Yesu.
Blood. Today I restore you to the blood of Jesus.
Nyosha mkono hivi. Pokea hii.
Stretch your hands.
Nyosha mikono yako.
Stretch your hands.
Sema Yesu nakupenda
Yesu nakupenda
Say, I love you, Jesus, with
kwa moyo wangu wote
kwa moyo wangu wote
all of my heart, with all of
na kwa roho yangu yote,
na kwa roho
my
na
yangu yote,
spirit,
nitakupenda kwa akili zangu
na
and I will love you with
zote, na
nitakupenda kwa akili zangu zote, na
all of my intelligence and serve
nitakutumikia
nitakutumikia
you all the
siku zote za kuishi kwangu kwa
siku zote za maisha yangu
days of my life for your
utukufu wa jina lako.
kwa utukufu wa jina
glory.
Nyosha mkono.
lako.
Father, thank you for your grace. Ninaamuru madhabahu inayo divert huyo dada kiroho saa hii pasuke.
That's this spiritual right now.
Funga macho. In the name of Jesus. Hii madhabahu naipasua sehemu ilipo sasa hivi, sio kesho.
I break right now, not tomorrow.
Ninawatuma malaika wenye moto kutoka kwenye madhabahu iliyowekwa na Mungu duniani.
I send the angels of the Lord with fire from the altar that I'm God on earth.
Love! Pasuka!
Be broken.
Pasuka!
Be broken.
Madhabahu iliyobeba shinikizo la mizimu ya kwao.
The altar that has carried the pressure of the ancestors.
Acha ujuaji wewe.
Acha ujuaji.
Acha ujuaji.
Si mimi, ni Yesu.
Mizimu nailetaje? Mizimu nailetaje? Mizimu ni ya kwenu.
Mizimu.
Mizimu ni ya kwenu. We mjuaji we baba. Mijua mizimu, mzimu kitu gani?
Mizimu. Si nimesema ulogwi bila kwenu?
Mizimu kitu gani?
I said you won't be enchanted without your
Mizimu kitu gani?
Kanisa, si
family people.
Mizimu kitu gani?
nimesema ulogwi bila kwenu?
I said you won't be enchanted without your people.
Sema Yesu nisaidie.
Mizimu kitu gani?
Say, help me, Jesus.
Mizimu kitu gani?
Nisikilize.
Mizimu, mizimu, mizimu.
Mizimu, mizimu, mizimu.
Mizimu, mizimu na mizimu, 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 mizimu.
Nisikilizeni. Ninatoa damu ya Yesu badala ya damu ya bibi yake mliotumia.
I give you the blood of Jesus instead of the blood of the
Ninalipa saa hizi.
Huyu ni halali, ni kihalali.
I pay right now.
Tuna uhalali wa kumshika, tuna halali wa
Sheria ya mganga.
The law of blood.
kumshika huyu. Mizimu, mizimu nini? Ay, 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 ay.
Go!
Ah, mizimu.
Pe Yesu makofi.
Celebrate Jesus for that deliverance.
Lete damu ya Yesu.
Bring the blood of Jesus.
Fanya haraka. Shika.
Drink.
Pe damu ya Yesu aje. Fungua. Tulia. Toa mikono hapo. Toa mikono hapo. Lete damu.
Bring the blood of Jesus.
Ametenda maajabu. Toa hiyo.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Ametenda. Kwa irini. Na msirudi tena. Mpe Yesu makofi mazuri. Tayari.